Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Karibu mtazamaji wa PMTV, ikiwa ni Julai 29 na kualika katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma ya kamera ipo director Didi, na kikubwa zaidi tunakwenda kuzungumza na Mr. Manguruwe ambaye ana mengi sana kuweza kuongea na Watanzania juu ya masuala mbalimbali ya kimichezo, kiutamaduni na kila kile ambacho anakifahamu yeye kama shabiki mkubwa wa klabu ya Simba. Kuna vitu vingi sana amezungumza na kitu ambacho kinavutia, anataka kumpa ajira Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye hivi sasa inasemekana mkataba wake umekwisha, lakini kuna taarifa kwamba ameongeza mkataba mwingine kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, ambapo wanakwambia jishindie magari kila siku, lakini pia na fedha taslimu. Jisajili hivi sasa kupitia pmbet.co.tz. Karibu sana katika PMTV habari.
Na mimi ni mshabiki namba moja wa Simba dunia nzima. Hakuna mshabiki ambaye ananizidi wa Simba dunia nzima. Hata hivyo licha ya kwamba nimesikitika sana kwa kupata jezi ambazo mimi sikuweza kuzipenda, hasa baada ya kuona Simba tumeletewa jezi ambazo zimeandikwa neno S, ambalo ndio neno S kwa mimi Mr. Manguruwe niliona kwamba ni aina fulani ya mkosi au ni bundi ambayo tunaletewa kwenye timu yetu pendwa, timu ya Simba. Na mimi nilisema kwamba nitaamua tu kushabikia kinafiki kwa muda wa mwaka mzima, na mwisho wa siku ni kwamba labda kama viongozi wa Simba watakuja kuniomba msamaha au watakuja kunibembeleza, then nitaweza kurudi, nitaweza kushabikia ile kisawasawa, lakini nitakuwa mshabiki namba moja. Lakini pia nikaona ninunue jezi ya Yanga siku ya jana, Yanga ambayo mimi nawaita wafuga vyura. Niliweza kununua ile jezi kwa sababu niliona ni jezi nzuri na ni jezi ambayo inavutia sana, na katika vitu vyote ambavyo Mo amekuwa akifanya nimekuwa nikivipinga mimi kama Mr. Manguruwe. Kwanza kwa mara ya kwanza jana nimemuunga mkono Mo Dewji baada ya kusifia jezi ya mpinzani wetu mfuga vyura. Kwa hiyo mimi nimeamua kununua t-shirt au jezi ya Yanga, licha ya kwamba kuna watu wanaita kwamba ni kitenge, kuna watu wanafananisha jezi ya Yanga sawa na vitenge ambavyo akina mama pale kijijini kwangu, kijiji cha Nguruwe pale Dodoma wanazivaa, au akina mama wa kule Mbozi wanazivaa na akina mama wa kule Marangu wanazivaa. Watu wanaita hivyo kwamba hizo jezi za Yanga zinafanana na hiyo vitenge, lakini mimi ninaunga mkono kwamba ile jezi ya Yanga ni nzuri na nimenunua kutoka kwa Bwana Shaffih Dauda pale. Ninamshukuru sana, jezi ni nzuri kwa kweli. Na hiyo jezi mimi nitaivaa siku ya Simba Day. Niwaambie tu kwamba mimi ni shabiki namba moja wa Simba, ni dunia nzima, na siku ya Simba Day nitatinga pale, nitakuwa na mabodyguard takriban 160, na hao mabodyguard wote ni akina mama, ni akina mama wale ambao wako na wanaita vijana wa siku hizi wanaita nyashi. Nitakuwa na bodyguard ambao kina mama ambao ni kina mama ambao wana nyashi kubwa kama ilivyokuwa wake zangu wale wanne, lakini wake watatu wana nyashi kubwa, mke mmoja hana nyashi kubwa. Na ndio maana hata siku ya sherehe au siku ya event ambayo aliandaa Baba Levo pale Mlimani City, niliweza kufika pale nikiwa na kina mama, yani wake zangu watatu wenye nyashi, lakini mwanamama mmoja ambaye ni mke wangu ambaye hana nyashi nilimwacha nyumbani, na nimetangaza kwamba Akitokea mtu yeyote ambaye anaweza kaja kwangu asema namhitaji mwanamama, yaani mke wangu mmoja ambaye hana nyashi, mimi nitampatia shilingi milioni 50 ili kusudi wakaishi vyema huko waendako.